Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyakazi wa hoteli ya Oakland's Inn kitongoji cha Randburg, Johannesburg, Afrika Kusini wamemwelezea mtangazaji maarufu Ephraim Kibonde jinsi walivyomfahamu wakati wa uhai wake. Kibonde alikuwa akitumia hoteli hiyo pamoja na wenzake walipokuwa wakienda Afrika Kusini kwa shughuli za kikazi. Wafanyakazi hao wamekutana na mwandishi wa MCL Digital Edo Kumwembe na kuzungumza naye huku akionyesha hisia zao na kuwaombea familia yake kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Charity, ambaye ni meneja wa hoteli hiyo, alisema.
We just want
Tunatoa pole kwa wanafamilia wa Ephraim. Tunamisi sana kwa kweli. Tulimpenda sana. Alikuwa sehemu ya familia yetu. Oakland's Inn na wafanyakazi wote tumehuzunishwa baada ya kupata taarifa za msiba. Roho yake ipumzike kwa amani. Tunaiombea familia yake pamoja na watoto waendelee kuwa na nguvu na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Tunawashukuru. Tulimpenda sana baba yenu. Tulimpenda sana Ephraim kama mwanafamilia mwenzetu. Tulimpenda sana kiukweli. Tunawatakia wote heri na furaha maishani. Tunawashukuru sana.
Mfanyakazi mwingine wa hoteli hiyo Bwana Hunter, ambaye ni msimamizi wa hoteli, naye pia alikuwa na lake la kusema.
My name is Henry, but they call me Hunter. And I want to like to share a few words for the life of Ephraim.
Jina langu ni Emery, lakini watu huniita Hunter. Napenda kusema machache juu ya maisha ya Ephraim kwa sababu namjua siku zote alikuwa ni mtu mnyenyekevu.
Because I know him, he was always a humble guy. He come here and he greeting me, and he was so a nice guy.
Akija hapa tunasalimiana, alikuwa mtu mzuri sana.
And I was so shocked to hear about his passed away, and it was shocking.
Habari za msiba wake zimenishtua sana, lakini Mungu ndo aliyejua muda wake na kujua ni kipi bora kilikuwa kwa ajili yake.
But the Lord, they know his time, and he know that was better.
Mungu amemrejesha nyumbani.
The Lord take him home, so that's why I'm encouraging
Ndo maana nawahamasisha rafiki zake waendelee kumkumbuka kwa alichokisema. Alipo kwa sasa yupo sehemu sahihi kuliko sie.
his friends and so on. Please remember him, what you for the last time you was sharing with him.
Na naomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuitunza familia yake na watoto wake. Mungu pekee ndio atakayekuwa nguzo yao katika nyakati hizi za majonzi.
So he is in a better place than us. And so I pray that the Lord may protect his family, his kids and his children, and that the Lord will be the shoulder for them and a hand to lead them in that time of sorrow. Thank you.